15 ya kwamba imekuwa somo mzuri, imekuwa somo ya kunitia moyo. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he taketh away. And every branch that bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken into you. Abide in me and I in you. As a branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruits. For without me you can do nothing. If anyone, verse 6, if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, and they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you will ask whatever you desire, and it shall be done for you. By this, Father, my Father is glorified, that you bear much fruit, so that you will be my disciples. The language of heaven, the language of the kingdom of God is the language of fruitfulness. That is the language. Hiyo ndio sauti. Hiyo ndio lugha ya kuzaa matunda. Na tukasema hivi, heaven tunajulikana. Vile unajulikana kijiji chenu. Ukienda kijiji chenu kuna jina wanakujua. Vile mnaniita jina langu hapa, si hivyo ninajulikana kule kijiji chetu. Wewe vile tunakujua hapa, si hivyo unajulikana katika kijiji chenu. So kila mtu anajulikana kijiji chake, pahali ametoka, kupitia jina lile aliyopewa. Katika ulimwengu wa mimea, mmea unajulikana na matunda. Katika ulimwengu wa mbingu, wewe unajulikana na matunda unaozaa. Hao ndio tunajulikana matunda. Na mbingu inakuangalia, inakushughulikia, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya ukoo, lakini inakushughulikia kwa sababu ya matunda. Ndio maandiko yanasema ya kwamba anyone ask anything you wish, anything, so long as kuna matunda inaonekana pale. So heaven, we are recognized by our fruits. Ndio maandiko yanasema kitabu cha Matthew ya kwamba you shall know them by their fruits. Fruit of joy, peace, goodness, gentleness, faithfulness, kindness, and self-control. God characters. God character is the life of fruitfulness. Character ya Mungu is fruitfulness. Na ndio Yesu jinsi ile Mungu akaupenda ulimwengu. Mungu akapenda ulimwengu. God character is love. Heaven will know you. Itakurecognize. Mambo zako, shida zako zitashughulikiwa kulingana na maisha ya kuzaa matunda. Na ndio kasema tukaona ya kwamba kuna mambo kadhaa katika Biblia, maandiko inatuambia kuhusu The signs or what signs of a believers who bear fruits. The signs of a believers who bear fruits. One of the signs, one of the signs, one of the signs, one of the signs is the believer awe na upendo, na furaha, na amani. Na ajiunganishe na Yesu Kristo. Jiunganishe na Yesu Kristo. For Mkristo ili awazae kuvaa matunda, believers bear fruits by remaining in Christ and trusting in Him. Remaining in Christ and we trust our Lord Jesus Christ. Whatever we go through in this life, challenges, storms of life, we must trust God. We must be connected with our Maker. Na tukaona ya kwamba last Sunday tukaona kuhusu Isaiah chapter 5. Wimbo wa mtu mmoja alikuwa na shamba lake ya vineyard. Na akasema ya kwamba alifanya lolote. Isaiah chapter 5. Kuhusu huu mtu alikuwa na shamba lake na akaiba wilo wimbo wa shamba yake. Akasema hii shamba nikaifanya lolote, nikaondoa mawe. Hiyo ni wimbo iko pale Isaiah chapter 5. Akasema he dug it up and cleaned out the stones. Na akaondoa mawe ili iweze kuzaa matunda. Na akashiba ile shamba. Maana hii shamba, maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa pahali juu ya mlima. Ilikuwa katika mazingira mazuri. Ilikuwa katika kwa udogo mzuri. Na mkulima huyu akafanya lolote, akaondoa mawe ile hii shamba izae. Tena tunaona ya kwamba akachagua the best seed na akaweza kuipanda mbegu mzuri. Na tunaona ya kwamba akaujenga ule mnara kwa ajili ya security, awe anatazama kila kona la lile shamba lake. So hii shamba ilikuwa ameulinda mzuri. Tukaona ya kwamba na akajenga ukuta wa lile shamba, maana katika matarajio yake ni mavuno mazuri. Lakini vile maandiko yanasema ya kwamba baada ya kutarajia matunda mazuri ikaleta matunda mabaya. Na anaanza kujiuliza, nitaifanya nini hii shamba langu? I have invested. I have invested. Nitaifanya namna gani? Mungu ameinvest sana ndani ya maisha yetu. Mungu amemtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Yesu akahaibika ili tusihaibike. Yesu akatukanwa ili tuzae matunda. Yesu akabebezwa msalaba, akaanguka mara saba na msalaba ili watu wa Mungu tuweze kuzaa matunda. Lakini akauliza, huyu mtu nitamfanya namna gani? Maana nilikufa kwa ajili yake. Kuliko azae matunda ananihaibisha. Na akasema hivi ndio nitafanya. Jambo la kwanza, kwa maana haikuzaa, akasema nitaondoa ule ukuta. Na nikaambia nyinyi, hakuna kitu hatari watu wa Mungu, wakati hauzai Mkristo aliyozaliwa anajiita Mkristo, hazai matunda. Hakuna kitu hatari na ya hofu wakati Mungu anaondoa ukuta. Ngai eheria rũirigo kwa Mkristo. Kona tena ya pili akasema ya kwamba nitauondoa ule mnara, the protection, ulinzi. Mungu akauondoa ule. Mungu akasema nitaashiria thorns, bushes.
Nitawashiria mateso, nitaashiria magonjwa hawaponi, nitaiashiria umaskini, maana hawa watu hawakuzaa matunda. Na tukasema katika last Sunday kuhusu lile bustani la Edeni, vile ilifanyika wakati ule Adamu na Eva walikosa kuzaa matunda ya kutii. Mfano tukaona vile ilitendeka. Maana wakati mtu hazai matunda ya Roho Mtakatifu hawezi sikia na masikio ya kiroho tena. So hawezi gundua wakati Mungu anawatembelea. Wakati wa kutembelewa kwa Mungu kumefika, ni gumu sana huyo Mkristo kujua ya kwamba majira, the season of God visitations. Maana hawa hawakujua ya kwamba walisahau masaa ya Muumba anayewatembelea. Kama kuna kitu kinafurahisha Mungu ni wakati Mkristo anayezaa matunda, maana Mungu anawatembelea kila wakati, maana Mungu anawatia moyo. Kama kuna kitu kinafurahisha mbingu ni wakati Mkristo anaanza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Maana kupitia kuzaa kwa zile matunda, Yesu Kristo anaonekana ndani yako. Tabia ya Mungu zinaonekana na ulimwengu. So wakati wote Mkristo anazaa matunda, jambo la kwanza anagundua na anajua majira ya kutembelewa na Mungu. Unajua, yes. Maana kabla izae matunda, pia mtu kabla izae matunda haizai matunda at once. Kuna signs zinaanza kuonekana kwa mti. Kuna signs ziko. So wakati Mkristo anaanza kuzaa matunda, anaanza kuona yenyewe Mungu ameanza kumtembelea. Na watu wanaanza kuona tofauti ya ile maisha ya kale na ile maisha ako. Wanaanza kugundua ya kwamba hakika huyu ametembelewa na Mungu. Maana mbingu inatutambua na matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini wakati wote hatuzai matunda ya Roho Mtakatifu, hatari moja ni ya kwamba hatuwezi kugundua majira ya kutembelewa na Mungu. Ndio tunaona wakati pale wazazi wetu wa kwanza walijifisha. Maana immediately wakati walikosa kuzaa ile tunda ya kutii, maana hawakutii Mungu. Hawakujua Mungu anakuja wakati gani. Ngai aceraga ihinda rĩrĩkũ? Ngai unaona? Ghafla wakasahau kutembelewa kwa Mungu. So matunda wakati wote unakosa kuzaa inakutoa kwa njia za Mungu. So nikasema ya kwanza, huwezi gundua God visitation. Ya pili ni ya kwamba inakutoa katika njia za Mungu. Maana Mungu hutembea pahali pa matunda ya Roho Mtakatifu. God walk katika barabara ya matunda ya Roho Mtakatifu. Wakati unaokosa kuzaa the fruits of the Holy Spirit, unatolewa kwa njia za Mungu. Weheragio thĩinĩ wa njĩra cia Ngai. Koguo ũgekora ndũrĩ njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ njĩra cia Roho Mũtheru, cia matunda ma Roho Mũtheru, hau niho Ngai akoragwo. Hapo ndio uwepo wa Mungu uko. Na tutaona katika a second service about Ezekiel 47, the level of the Holy Spirit. So njia huwezi jua, huwezi tabua katika ulimwengu wa kiroho. So the network za ulimwengu wa kiroho huwezi jua. So unajikuta ya kwamba umeondolewa kwa njia za matunda mtakatifu, kwa uwepo wa Mungu, umepelekwa kwa njia za ulimwengu. So unaongea kiulimwengu, unawazia kiulimwengu, unafikiria kiulimwengu, Unaona kiulimwengu, weheragio njĩra-inĩ cia Ngai. So you are disconnected. Na ndio maandiko yamesema ya kwamba that person atakatwa. Be disconnected from God's ways. Be disconnected from God's healing. Be disconnected from God's protection. And be disconnected from God's prosperity. Be disconnected from God's deliverance. You are disconnected. You are on your own. You are on your own. So any animal, any enemy can touch you. Cancer can touch you na ikumalize. Kidney failure can touch you. But wakati unazaa matunda, when disease and sickness come on your way, listen very well. When the disease and sickness, because we are in the world, but we are not a part of the world. So disease ni za ulimwengu, sickness ni za ulimwengu. They will come to touch you. Lakini wakati zitaingia kwa mwili wako, zikute kuna matunda ya Roho Mtakatifu, instead of zikumalize, unakanyaga kama a stepping stone to take you to another level. It will not destroy. When sickness and disease come on your ways, it will not destroy you. It's a stepping stone to take you to another level. A stepping stone to take you to another level. Maana kuzaa matunda ni kutembea na Roho Mtakatifu. Na inakusaidia wakati disease, mapepo inakurushia, kuliko kukuharibu, inakupeleka to another level. Na tunamuona ya kwamba Yesu alipokuwa kwa Bethany, kwa kina Mary na Martha, kifo ikawakuta pale. Kifo ikawakuta and disease and sickness. Instead of ya kuwaletea aibu, instead of ya kuwamaliza, Yesu akasema ya kwamba Martha and Mary, this for the glory of God. To disease and sickness inakuja kwetu, inaletea Mungu utukufu. Disease will not destroy us. Sickness will not destroy us. It will come on our way. You might go through the wilderness. Si ya kwamba wilderness, so long as unazaa matunda, uko njia, ndio hii njia ya matunda mtakatifu. So long as uko njia za matunda mtakatifu unazaa, uko kwa njia, na ujikute ya kwamba you are in the wilderness, God will make a way in the wilderness. Ngai nĩegũkũhe riumĩrĩro thĩinĩ wa werũ. No matter what the people say, Ngai no nginya akũhe riumĩrĩro thĩinĩ wa werũ. Na the same jangwa, wengi hukufia kwa jangwa, wengi hutesekea kwa jangwa. Ndoa inaweza kuwa imepitia kwa jangwa, na so long as unazaa matunda mtakatifu, yes, Ngai nĩegũkũhe njĩra na riumĩrĩro rĩa werũ. Na watu watashangaa, na ametokaje? Kwa nini hajaisha? Walikuwa nagojea uishe, lakini kwa maana uko katika njia zile za Roho Mtakatifu. Jambo ya tatu ni ya kwamba wakati wote hauzai matunda, unaondolewa. Unaondolewa kwa ulinzi wa Mungu. Adam and Eve waliweza kuondolewa katika lile bustani la Edeni. Waliondolewa. Maana lile bustani ilikuwa inazaa matunda ya aina yote. Na zile matunda zilikuwa dawa. Zile matunda zilikuwa dawa, zilikuwa kule. So wale watu wakaondolewa, wakaambia kwamba kuanzia leo mlikuwaga. Kuanzia leo. Na ndio Mungu akaweza kuleta Yesu Kristo ili aweze kurudisha mwanadamu kwa barabara ya kuzaa matunda. So even if Mungu, shetani alikuwa anapanga ya kwamba mwanadamu awe anakufa na anaishia hapo, lakini Mungu naye akamleta Yesu Kristo. Tuwe tuna reflect character ya Yesu Kristo, tuzae matunda. Even if we die with this body, we shall live again.
Ona twakua no tũgatũra muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maciara maciaro ma Roho Mũtheru, ona makua me mwĩrĩ-inĩ ũyũ, gĩkuũ gĩa kerĩ gĩtirĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, no magathamaka na Mwathani rĩngĩ. Mungu atawarudisha ule uhusiano wa lile bustani la Edeni. Maana Mungu hupenda wale wanaozaa. Ngai nĩamaceragĩra. Ngai nĩamaceragĩra. The cool of the day. Ngai nĩendete ngwatanĩro ya andũ arĩa maciaraga maciaro ma Roho Mũtheru. Na Ngai ndariganagĩrwo nĩ arĩa maciaraga maciaro ma Roho Mũtheru, tondũ Ngai nĩendete gũthiania nao. Na ndio kifo ya pili haina nguvu juu ya maisha yoyote anaozaa matunda. Even if he die this body, but he will live again with their maker. So koguo the first parent wakafukuzwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ agũciarwo maciaro ma Roho Mũtheru, anakatwa, disconnected with the maker, anakuwa mbali na ule alimuumba. Lakini wakati wanazaa matunda Roho Mtakatifu, matunda marehaga mũndũ hakuhĩ na Ngai ũrĩa wamũmbire. Fruitfulness life, it bring you closer to the maker. Ikurehaga hakuhĩ na Ngai, hakuhĩ na Ngai. Kuma kĩambĩrĩria, bustani ya Edeni ilikuwa shamba la matunda. Wakati wazazi wale walitenda dhambi, wakabia disconnected. Wakati mtu anazaa matunda, inamlete the closer with God. Mundu akagirwo rũirigo, mundu aheagwo thigari cia kũmũriraga, wanadhafikiria wakuwekee sumu ukufe. Lakini so long as unazaa matunda, unaweza kunywa naona unaishi. Maana hiyo sumu inayoingia kwa mwili, kuliko iharibu mwili wako, inaharibiwa na mwili na ile matunda. Maana ile matunda ni dawa. Matunda ni dawa, na mpaka wa leo madaktari wale tuko nao wanatuambia kila mtu akule. An apple a day keep a doctors away. Wale itunda ũmũthĩ nĩ hinya mũno kuona ndagĩtarĩ. Matunda ma Roho Mũtheru nĩ ndawa. Hĩndĩ ya mũrimũ waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Mũkristo, makoraga dawa matunda ma Roho Mũtheru. Kuliko ikuharibu, hiyo matunda ikaharibu hiyo, na ukasikia kwamba umepata nguvu ya kuendelea. Waliokugojea ukufe wanaona unaishi miaka yako yote. Matunda Mtakatifu husaidia Mkristo kuishi maisha yake yote. Tunamuona akina Kalebu. Maandiko hayajatuambia Kalebu alikufa akiwa na miaka mingapi, lakini wale wote wameshatembea na Mungu, vile mbingu imesema wataishi hiyo miaka, wanamaliza. Na nikasema hivi, age ni mara mbili. Kuna age ya hapa ile tuna inanga happy birthday, na kuna age ya mbingu. Age ni mara mbili. Mbingu ina recognize age kulingana na matunda maona za. Unaweza maliza kazi yako, wengine waone kama unaenda haraka, lakini kwa sababu umezaa matunda ya Roho Mtakatifu na umezaa maana hao matunda, it reflect the God character. Through bearing the fruit of the Holy Spirit, it reflect the character. Ngai amenyekagwo nĩ matunda. Andũ makũmenya Ngai thĩinĩ waku ti tondũ wa mbeca, si pesa, si gari kubwa, si urembo, si nguo mzuri, si kiatu mzuri. Watu watajua Mungu ndani yako na matunda. So fruit reflects God character. God character reflect that fruits to reflect God. People, they will know you. The fruits that huyu ena Ngai, huyu ndarĩ na Ngai. So